Kwanza kukushukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Rais kwa umoja huu kunikaribisha. Kwanza nimebarikiwa sana na hili eneo. Haya sasa ni ya kwangu. Manake unajua hata Biblia kuna sehemu watumishi wanasema hapo nasema mimi. Kwa hiyo na mimi haya ni ya kwangu kabisa na yanakubalika mbele ya Mungu. Hili eneo ni strategic lakini pia ni prophetic. Ni la kinabii. Mimi Mungu aliponiita akanipa eneo kule Arusha kule eka 50, nakumbuka, ila wewe una nyingi zaidi hapa. Kwa hiyo hongera sana kwa sababu maono yako yanatakiwa kwenda. Unakumbuka Elia aliambiwa kula chakula hiki kwa sababu safari yako, kwa hiyo safari yako bado, bado ndefu. Kwa hiyo ni sawa kabisa kwa mujibu wa haya ili eneo. Kwa hiyo keti. Kwa hiyo mimi nilipewa eneo, nilipenda mlimani. Mungu alinichagulia eneo liko mlimani. Na kule mlimani unaenda unapanda kabisa mpaka unafika juu, ni mlimani. Na Mungu kule alionekana sana na anaonekana mpaka leo. Sasa nilipokuja hapa tena naona eneo liko mlimani, najua this is very prophetic. Very prophetic. Prophet mwenye eneo liko mlimani, jua maono yake ni makubwa, hayatakuwa madogo, yatagusa dunia. Hilo ukae ukijua. Tuna ushahidi wa kibiblia mjini Rama alikokuwa Samuel, lakini pia tunajua Karmeli, mlima ule wa nabii Elia. Mimi nilikwenda Israeli, nikaenda pale baada ya ziara yangu ndefu, nikaamua kwenda kwa nabii Elia pale mlimani alikokuwa Karmeli. Pale nilipofika nikakaa siku nzima, nikaamua kukaa pale siku nzima, nikala pale pale, kuna mahoteli, nikataka, yani sikutaka kuondoka. Ni pazuri, pako mlimani. Kwa hiyo hapa ili eneo zuri nimebarikiwa nalo, na ni la kwako mwenyewe au ni la watu, timu au jumuiya? Hili ni la kwako hapa. Hiyo nimefurahi. La kanisa liko kule, lakini umewapa wewe. Hata mimi kule nimewapa pia kanisa eneo, kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo sasa na ile nyumba pale ni nini? Unaijenga. Unaanza kujifunza kujenga ikulu. Na nzuri, na beam zile zimekerezwa kwa marembo mazuri. Bwana, mimi kwa ile eneo hapa nakuchangia milioni 50. Kwa ile eneo hapa. Za kwako wewe ufanye hii mambo, uendeleze endeleze hapa, pakae kidogo, pakae kae vizuri. Tutaendelea kuchangia, lakini hizo ni kidogo tu tumeanza. Tutaendelea kuchangia. Hizi za kwako, sio za umoja. Maana unajua wewe rais wa umoja, sasa unaweza kusema tumepewa hela, unajua wewe uko kiroho sana. Sasa kuna vitu jaribu kupambanua kwamba hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako, uendeleze hapa. Mungu akinijalia tena nyakati za kurudi tena hapa, basi nitakuta angalau nguzo moja zaidi imetengenezwa kwa milioni 50. Asante sana. Kwa hiyo nimekupongeza sana, nimekupongeza sana Mheshimiwa Rais wa Umoja, nimekupongeza sana kwa kweli, maono yako yadumu na yatukuke zaidi, yazidi kutukuka, uzidi kutukuka. Tanzania inakuhitaji. Na haya mengi nitaongea kesho, ila mimi nadhani nikisema mpaka hapo, ili eneo sitamani hata kuondoka. Yaani natamani kukaa tu basi. Alafu hapa nikikaa nasikia tu Mungu anaongea na mimi tu. Yaani naona mbingu zimefunguka. Sihitaji hata nyinyi mnaweza mkaona shida hata kusikia mara nyingine sauti ya Mungu, lakini mimi tangu nimekuja naona mbingu tu zimefunguka, ili eneo kila kitu kiko wazi kabisa. Na iwe hivyo kwa kila mtu mahali hapa. Kila mtu iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wangapi wamepokea hiyo?
Amen, amen. Unajua wote hatutapokea milioni 50, lakini tutapokea neno na tutakuwa na zaidi ya milioni 50. Haleluya, haleluya.